Wewe mwananchi wa Tabora unayetafuta duka la vifaa vya umeme, wapi vinapatikana? Basi nenda moja kwa moja Mnawe Enterprises. Wamefungua duka jipya la kuuza vifaa vya umeme wa majumbani na viwandani. Wanauza jumla na rejareja. Wamekuja na punguzo kubwa la vifaa vya umeme. Extension ya shilingi 10,000 watakuuzia shilingi 4,000. Switch flash ya 1 gang ya 1500 watakuuzia shilingi 900 tu. Earth ya shilingi 10,000 watakuuzia shilingi 6,000. Conduct pipe ya shilingi 1500 watakuuzia kwa shilingi 1,000. Square box shilingi 400. Najua maduka yapo mengi, lakini Mnawe Enterprises ndio suluhisho na mkombozi wa vifaa vya umeme mkoani Tabora. Bei zao ni nafuu mno. Fika ofisi zao zilizopo mtaa wa Gongoni, jirani na Changamoto, au wapigie simu namba 0768733657. Wana Tabora, twendeni tukanunue vifaa vya umeme kwa bei ya punguzo, sawa na bure, kwenye duka jipya la Mnawe Enterprises maeneo ya Gongoni.
Kwanza nimkumbushe ndugu yangu ambaye amekuja na mtoto, yani mtoto akilia mbebe. Mtoto katikati ya swala, wakati unaswali mtu uko na mtoto amelia, umeweka chini, shuka chini, mkamate, mweke hapo. Swali ukiwa uko kwenye qiyam, mtoto amembeba, ukichoka bega hili, rudishe tu bega hili, endelea na swala. Wakati wa kurukuu mweke chini, sujudu, ukimaliza amka naye. Jambo hili wamelifanya waja wema waliotangulia, masahaba na kadhalika. Hata Mtume sallam na swali, watoto wanakuja kina Hassan Huseni wanapanda juu ya mgongo na kadhalika. Yani Uislam ma jaala alaikum fi dini min haraj, Uislamu mwepesi sana. Moja, mbili, leo kwa kuna mashindano ya Qur'ani yameandaliwa na ndugu zetu wa Tamsia, viongozi. Alhamdulillah, shekhe wetu wa mkoa Sheikh Hassan Kabeke alikuwepo, amezungumza hili, lakini mimi nilikuwa nimechelewa huko, nilikuwa na kikao, kwa kuna mambo kidogo lakini nataka tu kusema ndugu zangu wa Mwanza, ndugu zangu wa Mwanza, si tunafeli wapi? Unajua inasikitisha sana, yani sijui tunafeli wapi. Hawa vijana wameratibu kwa kiwango kizuri sana, lakini Waislamu kuja kusikiliza Qur'ani hawapo msikitini. Hata mmeona hapo wamechelewa, kuna kina mama na nini, kwa sababu ilikuwa kuna TV kule juu, wangekuwepo kule juu, lakini mpaka saa 5:30 hamna yani wako washiriki tu na watu wachache yani. Sasa ndugu zangu, kuja kufika yani wale watoto wanaosoma wakiona watu wapo pale wanaona raha wenyewe, ni kushajiisha watu yani kushajiisha angalau watu mwakani watu yani wahudhurie, wazidishe juhudi, wafanyeje, wahisi kitu kwamba watu wamethamini kitu kama kile. Lakini sisi watu wapo msikitini hawaji kabisa tena. Hawa jamaa watamsia, sisi wakati tunafanya ya kanda ya ziwa tunafanya Jumapili, hawa wameona bora tuweke Jumamosi, angalau Jumamosi ina ubora, watu wanakuwa wajua Jumapili ina uzito fulani, lakini Jumamosi at least watu wanakuwa wepesi yani. Hata Jumamosi. Sasa hebu niambie ndugu zangu, yani tubadilike. Ukweli kabisa tunapaswa kubadilika.
Sasa ni simple tu, waone Viva Promotion kwa mahitaji ya printing aina zote kama vile mabango saizi zote na aina zote, 3D, 2D na banners, vibao vya maofisini au sehemu za biashara kama hoteli, lodge na kadhalika. Viva Promotion wana print t-shirts na jezi, wanafanya branding ya ofisi kuipa muonekano wa nje wa kuvutia. Wanapatikana Tabora mjini, mtaa wa shule, jirani na chuo cha utumishi wa umma Uhazili. Simu namba 0762.
484266. Instagram @viva_promotion.
Wameyafanya ni watoto wetu. Anaweza kuwa mimi sijamzaa mimi, lakini ni mwanangu. Tukifika tukawaona wanafarijika watoto na wanaongeza juhudi, hata wanaoandaa vile vile wana kitu yani wanaona watu wamethamini ule mchango wao wa kuhudhuria. Sasa inasikitisha, yani sisi Waislamu, mimi wenzangu wameniambia kwamba shekhe, mwakani Allah akitupa uhai inshallah, yale mashindano ya kanda ya ziwa tutayarudisha Mwanza inshallah. Lakini Waislamu tuzinduke. Mimi juzi niko Dar es Salaam kwenye mashindano ya Lakhe ndugu yetu Sheikh Nuruddin Kishki, juzi Jumapili. Sisi viongozi tumefika pale, mimi naingia saa 2 ndugu zangu, yameshaanza saa 2, uwanja umejaa wa ndani kwa Mkapa mpaka kufikia saa 4 na kitu. Alhamdulillah, mageti wameanza kuyafunga kwa sababu watu ivonyesha ile mvua ndo watu kidogo kaanza kupanda wengine, lakini kina mama mashallah wapo wametulia, mvua jua lao. Allah rehema yake kupunguza joto lilikuwa kali sana, lakini mvua ikaja, alhamdulillah, watu wakaanza ule uwanja wa Uhuru sasa, si jirani pale, wanakwenda kule. Wewe unadhani licha kwamba mashindano hayo sasa hivi ni kama alama katika alama ya dini, lakini wale washiriki, wewe unadhani wanahisi vipi wanavyoona watu wale? Yani kuna kitu kinawasukuma. Sasa na sisi tujenge tabia hizi jamani, haya matukio tuhudhurieni. Wallahi unapofika sehemu kama hizi ukaona watoto wanasoma Qur'ani, njoo na mwanao. Yesu hajashiriki, njoo na mwanao. Akiwaona wenzie vile, kuna kitu kitaingia, atatamani na yeye mwakani awepo. Wallahi muhimu sana, yani inaumiza kiasi fulani, lakini takiwa na sisi tubadilike. Ukweli tunatakiwa wana Mwanza kwa ujumla wetu lazima tubadilike. Hata sisi Allah akitupa uhai, hayo tunataka kuyaandaa tusiyafanyie msikitini. Basi hivyo hivyo sitafika, au sio bwana? Mnasemaje? Tutafika, lakini hata kama nje ya uwanja tutafuta sehemu ambayo yani viwanja vyetu ambavyo tunavyoamilia navyo. Mingi sasa tunavyoamilia navyo, wajua bwana, kuna misimamo kuna misimamo ya kauli mbili. Afili, acha nilipasue kidogo, watu mambo ya elimu, watu wanielewe. Yani nikisema misimamo, kuna masala yamegawanyika sehemu mbili.
Wewe mwananchi wa Tabora unayetafuta duka la vifaa vya umeme, wapi vinapatikana? Basi nenda moja kwa moja Mnawe Enterprises. Wamefungua duka jipya la kuuza vifaa vya umeme wa majumbani na viwandani. Wanauza jumla na rejareja. Wamekuja na punguzo kubwa la vifaa vya umeme. Extension ya shilingi 10,000 watakuuzia shilingi 4,000. Switch flash ya 1 gang ya 1500 watakuuzia shilingi 900 tu. Earth ya shilingi 10,000 watakuuzia shilingi 6,000. Conduct pipe ya shilingi 1500 watakuuzia kwa shilingi 1,000. Square box shilingi 400. Najua maduka yapo mengi, lakini Mnawe Enterprises ndio suluhisho na mkombozi wa vifaa vya umeme mkoani Tabora. Bei zao ni nafuu mno. Fika ofisi zao zilizopo mtaa wa Gongoni, jirani na Changamoto, au wapigie simu namba 0768733657. Wana Tabora, twendeni tukanunue vifaa vya umeme kwa bei ya punguzo, sawa na bure, kwenye duka jipya la Mnawe Enterprises maeneo ya Gongoni.
Hivi viwanja ambavyo vilivyopo katika jamii, mfano viwanja vya mipira hivi ambavyo ni mchanganyiko, viwanja ambavyo ni huru, kiwanja huru. Kiwanja huru ina maana mtu wa dini yoyote anaweza kwenda pale, mtu wa taasisi yoyote anaweza kwenda pale. Je, vina haki katika Uislamu kufanyia ibada pale? Si swali langu, yani najaribu kujenga point, umeelewa? Si nivyo, yani narudia, hivi viwanja ambavyo viwanja huru vya umma, je, viwanja hivi vinastahiki kufanyiwa ibada? Masala na kauli ngapi? Wako wanaoona kwamba vinastahiki na hawana lawama, wameona kwamba vinastahiki. Masala akiwa na ikhtilafu, lazima tuwe tuna adabu katika ikhtilafu, tuheshimu wale wanaoona kwamba vinastahiki. Kauli ya pili wanasema hapana, viwanja hivi ambavyo ni vya umma havistahiki kufanyiwa ibada. Dalili yao ni ipi? Dalili hadithi ya Thabit ibn Dhahak inda al-Imami Abi Daud rahmatullah alayhi. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam amejiwa na sahaba, anaambia ya Rasulallah, inni nadhartu an anhara al-ibil fi Buwana, ewe Mtume wa Allah, mimi nimeweka nadhiri kuchinja katika kiwanja cha Buwana. Inajuzu kusema Buwana na inajuzu kusema Bawana, hichi kiwanja. Maana mimi nimeweka nadhiri kutekeleza ibada katika kiwanja fulani hicho, sheria inaniruhusu? Mtume sallam akamuuliza maswali mawili, akamwambia hal fiha aidu min a'yadihim, je, kwenye kile kiwanja kile kuna mikusanyiko ya wasiokuwa Waislamu wakifanya ibada zao pale? Yule sahaba akawaambia hapana. Kila mkusanyiko ambao unaokuwepo katika kiwanja fulani au viwanja vile. Sasa anamwambia Mtume anamwambia hal fiha aidu min a'yadihim, je, kuna mkusanyiko wasiokuwa Waislamu wakikaa katika viwanja vile wakisherekea pale wakifanya mambo yao pale? Mtu yule bwana akamwambia hapana. Mtume akamuuliza swali jingine, hal fiha wathanun min awthani aljahiliya tu'bad, je, pale kuna wathan? Wathan ni kila chenye kuabudiwa hakina sura. Sanamu ni kile chenye kuabudiwa kuna sura inaonekana ya sanamu, lakini wathan ni chochote chenye kuabudiwa lakini hakina shekli, hakina sura. Je, pale inafanyika ibada ya asiyekuwa Allah pale? Yule bwana akamwambia hapana ya Rasulullah. Mtume akamwambia ufu binadhirika, tekeleza nadhiri yako. Sheikh Abdurrahman ibn Saad katika sherhe ya tafsiri ya kitabu mashuhuri cha Fathul Majid akisherehesha hadithi hii anasema maadamu sehemu hiyo imeshajulikana kwa umashuhuri wa hayo mambo mawili, ima mikusanyiko ya wasiokuwa Waislamu pale au ibada zao wanazifanyia pale, yani kuna nembo fulani inaonekana pale ni sehemu yao. Anasema hata wakiacha pale basi haifai kufanyia ibada pale. Nakumbuka sisi wakati Tumeandaa tamasha la Idi CCM Kirumba. Tulipofika kwenye pointi hii tukahitilafiana na wenzetu, tukasema hivi, jamani, sisi lazima tuwe tuna adabu katika masala ya ikhtilafu katika dini. Yaani ukiona sehemu kuna wanazuoni wanasema inafaa na sehemu wanazuoni wanasema haifai, usifike mahala wewe ukaenda na msimamo wako tu bana, mimi nataka watu wote wawe ninavyotaka mimi. Tukasema tutafanya tamasha, wale ambao wataka kwenda kuswali tuna msikiti jirani wa kwetu pale Shamsia, waende Shamsia. Wale ambao watakaona bana inafaa wataswali pale kiwanjani kwa masala kama haya. Lakini ala kuli hali, yani najaribu tu kumsie mkono, kuna vitu vingine vigeni katika jambo la dini, yani kila kitu huwa vipo. Na masala ya mashindano ya Qur'an, wenzetu tutaangalia wapi sehemu ambayo tuna viwanja, lakini viwanja vyenyewe ni viwanja ambao tuna nini ile, tuna power ya Uislamu katika viwanja vile, alafu tutafanya pale, na ikiweze hakuna tuwapata wenye sifa kwa tutafanya hata misikiti yetu, hakuna shida. Lakini la muhimu ni pointi yangu ya kwanza kabisa, haya mambo yanayohusu Uislamu tuhudhurieni ndugu zangu, yani kama mashindano ya Qur'ani tusiache. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Sasa ni simple tu, waone Viva Promotion kwa mahitaji ya printing aina zote kama vile mabango saizi zote na aina zote, 3D, 2D na banners, vibao vya maofisini au sehemu za biashara kama hoteli, lodge na kadhalika. Viva Promotion wana print t-shirts na jezi, wanafanya branding ya ofisi, kuipa muonekano wa nje wa kuvutia. Wanapatikana Tabora mjini, mtaa wa shule, jirani na chuo cha utumishi wa umma Uhazili. Simu namba 0762 484266. Instagram @viva_promotion.